Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ama leo kwa idhini yake subhanahu wa taala, mada yangu inaitwa tapisho la uchawi. Mada inaitwa tapisho la uchawi. Lakini kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapa chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri itakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuipata habari hiyo. Ikhwani, leo nina mada inayosema tapisho la uchawi. Kwa nini tapisho la uchawi? Kwa sababu hii dawa ni dawa mujarabu sana ambayo inaenda kutapisha machawi yote yaliyopo katika tumbo la mwanadamu. Ieleweke ya kwamba watu wamelishwa chawi nyingi sana. Watu wamelishwa, wamenyweshwa chawi za aina mbalimbali katika miili yao. Na baada ya ile miili kuwa imeshapokea zile chawi, na mgonjwa anakuwa ni taabani, maradhi yasiyoeleweka, maradhi yasiyodumu katika hali fulani, maradhi ambayo hata mgonjwa mwenyewe ukimuuliza wewe unaumwa nini, hapati kukueleza. Atakuwa mtu huyo tumbo linamuuma sana, mwingine tumbo linakata sana, unasema linanyonga. Wakati mwingine kwa sababu tu ya maradhi ndani ya mwili wa mwanadamu inakuwa anaingia periodi kwa muda mrefu, au mtu mwingine periodi yake imekata. Yote hii ni kwa sababu ya kulishwa chawi au kunyweshwa chawi. Lakini pia vile vile hata kama si kula chawi wala kunyweshwa chawi, basi kuna zile chawi ambazo zinazotumwa, manake mionzi yake inatoka pale ambapo mchawi alipotengeneza ule uchawi na kwenda kuagiza au kuutuma uende sehemu fulani, basi hapo unaenda moja kwa moja na kujikita katika mwili wa mwanadamu. Kwa hakika jinsi ilivyo, matumbo yetu, baadhi yetu yamekuwa yamesheheni machawi aina mbalimbali. Matumbo yetu wengine yamekuwa ndio kama makabati ya kuhifadhia chawi za watu. Yaani mtu hana sehemu ya kuhifadhi chawi zake, bali mwili wako wewe ndio anaufanya ndio kabati yake ya kuhifadhi hizo chawi. Sasa imekuwa ni mtihani mkubwa sana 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 katika jamii ambao unawasumbua na kuwaletea matatizo kadha wa kadha. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uweza wake subhanahu wa taala, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo katika hili ambalo ninalokuletea kwa idhini yake subhana. Hii ni dawa inayoitwa tapisho la uchawi. Hii ni dawa inaitwa tapisho la uchawi. Dawa hii wallahi ni kun fayakun kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ni dawa inaitwa kun fayakun, inaitwa tapisho la uchawi, lakini kwa ule utendaji wake ni hapo kwa hapo. Yani ukiweza kuitumia dawa hii basi haipiti dakika 7, dakika 10, lazima majibu yatapatikana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Minna dua wa min Allahi alijaba. Sisi tunaomba dua, tunamlilia Mwenyezi Mungu, lakini kwake yeye Mwenyezi Mungu ndipo panapotoka majibu ya kile tunachokifanya. Na hizi ni kutafuta tu huruma yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana tayari amekwisha iandaa rehma yake kwa waja wake na wakila ambaye atakayeweza kuinua mikono yake kwa ajili ya kutafuta huruma yake subhana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mponyeshaji. Ashafi huwa Allah, Mponyeshaji ni Allah, lakini sisi tunachotafuta hapa ni ile uponyeshaji wake kwa asbab mbalimbali ambazo tunazoweza kuzifuata, na moja ya sababu ni hii inaitwa tapisho la uchawi. Kwa hiyo ikiwa kama wewe miguu inawaka ganzi, miguu ina ganzi sana, miguu inawaka moto, miguu inapasua, kiuno kinauma, tumbo linakata sana katika hali ambayo si ya kawaida, au kifua kinabana sana, au wakati mwingine unaona ruya njozi zile al-ahlam al-mufzi'a, njozi zenye kufedhehesha zile na kadhalika. Tambua ya kwamba kuna vitu vizito ambavyo umevibeba katika mwili wako pasina wewe mwenyewe kutambua. Kwa hiyo na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuletea dawa hii inaitwa tapisho la uchawi. Wewe niambie tu Sheikh Hamisi, nataka tapisho la uchawi. Hii itaenda kukuondoshea takataka zote zilizopo katika mwili wako, ndani ya tumbo lako, sumu zote za kichawi, na hata kama kuna mashaitani ambao wamejiwekeza katika tumbo lako, basi biidhnillahi tabaraka wa taala wanaenda kutolewa kwa dawa hii kwa idhini yake subhana wa subhana. Tambua ya kwamba wapo watu akina mama wamelishwa chawi, imekuwa kwao hata kupata ujauzito kwao ni tatizo. Wamelishwa chawi hata kupata ile hali ya wanamama pia nayo imekuwa ni tatizo. Lakini pia akina baba nao wamepatwa kulishwa chawi, hata zile nguvu za kiume zimeondoka. Hii si tu tukimbilie moja kwa moja kwamba ni mabadiliko ya mwili wako, bali kuna vitu vingine unaweza kuwa umevibeba ndani ya mwili wako bila wewe mwenyewe kutambua. Moja yapo ni chawi zilizopo katika miili yetu, katika matumbo yetu. Sasa hii inaenda kutapisha, inaitwa tapisho la uchawi. Ukitumia dawa hii ni kijiko kidogo cha sukari. Sasa kile kijiko kidogo cha sukari unakata nusu yake, ndio unatekea hiyo dawa hiyo, nusu ya kijiko cha chai cha sukari ndio unatia katika maji, unakoroga vizuri sana, na ikiwezekana ukatia nia inakuwa ni bora zaidi, kisha unakunywa kutwa mara moja. Hii ni mujarabu sana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga kwa kipindi changu hiki, nipende kukwambia tena kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.